Naitwa Mbaraka Said Hassoni, mkurugenzi wa MANISPAA Magharibi A. Leo tulikuwa na kikao cha wakurugenzi watatu sisi wa mkoa wa Mjini Magharibi, yani wakurugenzi wa MANISPAA ya Mjini, wakurugenzi wa Magharibi B na wakurugenzi wa MANISPAA Magharibi A ndio mimi, pamoja na watendaji wetu. Lengo ni kukutana na kampuni ya Mazingira International Group ambapo inajishughulisha na masuala ya uboreshaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali. Wametuelezea uzoefu wao, nini wanafanya kazi na mambo gani wanafanya kazi, na kwa kweli tumepokea na tumefurahi sana, kwa sababu sisi katika mkoa Mjini Magharibi huu tumo katika maandalizi ya kuongeza spidi ya kuweka haiba kubwa ya mji, ambao mji unatakiwa uwe safi kabisa katika masuala yenye kuonekana na kuvutia wageni wanaokuja mbalimbali. Kwa hivyo katika jambo hili ni moja ya kusikiliza makampuni na kupata uzoefu mbalimbali wa kuhakikisha kwamba tunakoelekea sasa hivi na kujiandaa sasa hivi tuende katika kuboresha mazingira katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Tumefanya mambo hayo kwa mashirikiano makubwa sana baina ya MANISPAA zote tatu ili tufanye kitu cha aina moja chenye kuwa na common na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya serikali. Ni matarajio yetu kwamba baada ya kukaa nao na kuja na proposal mbalimbali na naamini tutazitekeleza, tutaelekea kwamba kuwa mji safi na wenye kuvutia hasa kwa watalii na wakazi wa mji wa Zanzibar wenyewe binafsi.
Mimi naitwa Engineer Abdi Himidi, natokea kampuni inayoitwa Mazingira International Group Company Limited. Ipo jijini Dar es Salaam, inajishughulisha na mambo ya waste management. Leo tulikuwa hapa Zanzibar na kikao na halmashauri tatu kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo yao inahusiana na mazingira. Matatizo yao inahusiana na mazingira ni pamoja na kufanya mji huu uwe safi kwa maana ya city beautifications. Tumezungumzia issue nzima ya landfill na sasa hivi tunatoka kwenda kuiona landfill waliokuwa nayo ili sisi tuweze kutatua matatizo yao, na tunaamini kabisa tutaweza kuyatatua matatizo yao kwa sababu yapo ndani ya uwezo wetu kutokana na uzoefu wetu tuliokuwa nao wa waste management katika taasisi mbalimbali tulizoishawahi kufanya huko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kikubwa tulicholenga ni city beautification kwa maana huku visiwani ni sehemu ambayo wanaingia watalii wengi, kwa hiyo wanapaswa paonekane pasafi, na ingawa na wao ni sehemu ya kuleta kuongeza takataka, tutafanya mazungumzo nao ni jinsi gani ya kuweza kuchangia ili kuweza kutatua tatizo hilo kwa pamoja. Kwa hiyo tutatatua tatizo hilo kwa kupitia uzoefu wetu na vifaa vyetu tulivyo navyo. Tukifanikiwa kupata tenda hii, kitarajiwe ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa, na tutaibadilisha hii Zanzibar kuwa sehemu sahihi kwa maana ya usafi na jiji kuwa safi kama ambavyo majiji mengine yalivyo duniani.